Sasa kwa muda mrefu tumekwama katika nchi hii. Kwa muda mrefu tumejikuta kwamba kazi yenu ya upimaji imekuwa nyuma ya mahitaji na matarajio ya watu, hasa katika maeneo ya miji. Tumejikuta wananchi wengi wanataka kujenga katika maeneo yaliyo salama, katika maeneo yaliyopimwa na kupangwa, lakini maeneo yaliyopimwa na kupangwa hayapo. Kwa hiyo ndio maana katika miji mingi kama Dar es Salaam na mikoa mingi, squatter, yani watu waliojenga katika maeneo yasiyo rasmi ni 75%. Kwa nini? Kwa sababu hamkufanya kazi yenu. Mlikuwepo lakini hamkufanya kazi yenu. Mlipaswa mpange, mpime mapema ili watu wajenge kwenye viwanja vilivyopimwa katika maeneo yaliyoratibiwa na maeneo salama. Lakini kwa kipindi chote hiki watu wamejikuta wanalazimika kujenga mahali popote bila vibali vyovyote, bila kupewa vibali wala fursa kutoka kwenu. Kwa nini? Kwa sababu kazi hii haikufanywa vizuri, na hasa nyinyi wapima, kwa sababu nyinyi ndio mnaosababisha watu wapewe hati. Mlikuwepo lakini kazi haikufanyika. Sasa moja ya tatizo ambalo tumeamua kulitekeleza mlilokuwa mnasingizia ni kwamba hamna vifaa vya kupimia maeneo yenu. Kwa hiyo leo tumetegua kitendawili, tumeingia, tumeamua sasa kama serikali kununua vifaa hivi, vifaa vya upimaji ambavyo serikali ya awamu ya tano imevinunua, vina thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 300. Na hii mjue bila kodi. Ingekuwa pamoja na kodi maana yake ingekuwa ni zaidi. Vifaa hivi tumenunua serikali ili kurahisisha kazi ya upimaji. Tunataka vitumike namna gani? Tunazo kanda 8. Vifaa hivi vitatolewa kwenye kanda kwa sasa vyote, pamoja na hizi kompyuta na hizi mashine hizi za kuprint deed plan na kila kitu, vitakuwa kwenye kanda. Kwa hiyo tumenunua hivi vifaa, lakini tunataka na nyinyi mbadilike. Kwanza msababishe upimaji ili tupunguze squatter kwenye miji yetu. Wananchi waanze kujenga sasa kwenye viwanja vilivyopimwa na kupangwa. Na hakuna sababu sasa ya watu kujenga katika maeneo ambayo hayakupimwa. Lakini hata wale ambao wamepimwa, serikali yenu, Mheshimiwa Rais amekubali tuwarasimishie wale ambao wanaitwa wanakaa kwenye makazi yasiyo salama. Tunayo mengi katika miji yenu, warasimishieni. Hamwezi kurasimisha bila kupima. Vifaa vya kupima ndio hivi. Leo tulikuwa hatuna, matokeo yake tukasema makampuni mengi yaingie. Mimi sipendi sana wale makampuni, lakini ilikuwa lazima waingie kwa sababu nyinyi mlikuwa hamwezi kufanya kazi. Lakini kwa vifaa hivi najua mtasimama wenyewe, mtafanya hii kazi, kwa sababu hata maelekezo yangu kwenye urasimishaji sasa ni marufuku kwa kampuni binafsi ya upimaji kwenda yenyewe mtaani ikatafute kazi, ni marufuku. Nimeshatoa maagizo yangu, hakuna mahali popote kampuni itakwenda kwenye mtaa fulani itapatana na diwani na mwenyekiti wa mtaa wakafanye kazi. Hapana. Ni nyinyi wapima wa kila wilaya mtaainisha mahitaji ya upimaji wa mtaa fulani, mmeshahamasisha tayari upimaji, wameshakubali kuchangia gharama, ndipo mtaangalia ni kampuni gani mshirikiane nayo katika upimaji wa eneo gani na eneo fulani na kiasi gani wananchi wachangie. Na nyinyi ndio mtasababisha mikataba, na wanasheria wa halmashauri lazima wathibitishe hiyo mikataba. Na nyinyi ndio mtasababisha hatua kwa hatua zile fedha zilizochangwa na wananchi za urasimishaji wa mtaa, kiasi gani huyu mpima amefikia ili alipwe kiasi gani. Yaani zile invoice watakazo raise, wata raise, alafu nyinyi mtathibitisha kwamba kwa kazi hiyo waliofanya then hawa wanastahili kulipwa hela hizi kutoka kwenye chungu cha fedha za wananchi walizochanga. Na signatory wa account ile ya wananchi hata kuwa mpima wa kampuni, itakuwa ni wananchi wenyewe waliopo pale. Sasa whether wanakuwezesha wewe halmashauri wapima mpime au wanawezesha kampuni, swala la urasimishaji lazima wananchi wachangie. Whether anapima mpima wa serikali au mpima wa binafsi, swala la uwezeshaji lazima lifanywe na watu binafsi na wale wenye urasimishaji. Sasa najua mkijitokeza nyinyi wapima wa serikali na vifaa vya serikali, wananchi hawatalazimisha kuchangia 250,000 kwa sababu vifaa vya bure na nyinyi ni watumishi wa serikali. Bila shaka gharama za uchangiaji zitapungua kidogo. Ndio lengo letu. Kwa kununua vifaa hivi vya serikali vya upimaji na kwa kuwatumia nyinyi, gharama za upimaji katika maeneo mapya, Na gharama za upimaji katika maeneo rasimishaji ambayo ni lazima wananchi wachangie, lakini michango haitakuwa kwa kiwango cha sasa, michango itakuwa kidogo nafuu, na upatikanaji wa kazi kwa wakati utakuwepo, kwa sababu sasa kuna watu wamehamasisha fedha, wamechangia makampuni, makampuni mengine yametoroka na hizo fedha, mwaka hawajawezesha hata kiwanja kimoja, na wako kwenye mawilaya yetu. Kwa hiyo kwa sasa nyinyi ni wadhibiti wa upimaji katika kila wilaya.